Mikesha hii ya kuombea dua maalum.
Mm.
Kwa hiyo nimependa niseme asanteni sana na endeleeni namna hiyo. Lakini nikirudi nyuma kwenye swali lako, mikesha hii kama nilivyokuambia imeanza zamani kidogo, miaka 22 iliyopita, 1997 ndio mkesha wetu wa kwanza tuliuanza wenye madhumuni hayo hayo ya kuombea taifa letu liwe na amani na utulivu.
Ndio. Mm. Mm.
Na wakati tunaanza mkesha huu tuliufanyia kwenye pale nyuma ya jengo la Umoja wa Vijana Morogoro Road pale, lakini uliendelea kukua, tukaenda Mnazi Mmoja, kisha tukaingia 2007 tukaingia Uwanja wa Uhuru hadi leo.
Mm. Mm.
Na kama unavyoona ni mkesha ambao umejikita zaidi kuombea nchi yetu iwe na amani na utulivu na ustawi wake, kwa sababu sisi tunafahamu kitu kama hiki kinamhusisha Mungu.
Mm. Mm.
Dua linamhusisha Mungu na Mungu hashindwi na kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania tumekuwa na hiyo ari ya kumhusisha Mungu katika mambo yetu, hasa amani. Na tukishapata amani, then maendeleo yetu yatakuwa yanaweza yakafanyika bila shida yoyote. Lakini pia mkesha huu sio mkesha wa makanisa tu, ni mkesha mkubwa. Maana yake unajumuisha jumuiya yote ya Watanzania bila kujali itikadi zao, bila kujali rangi zao, bila kujali dini zao, kwa sababu ni Watanzania. Sasa sisi kama sisi tuna waratibu tu, ni waratibu wa mkesha huu. Kwa hiyo watu wote tunawaita viwanjani. Ndio maana imefika viwanja vya wazi ili watu wote waweze kufika. Na hata sasa tumeenda mikoa mingi sana. Kwa mfano mwaka huu tuko kama mikoa 9 na Zanzibar ikiwemo.
Mm.
Actually Zanzibar mwaka huu ni wa 9 kwao pia. Unaweza ukaona kwamba inaleta umoja, yani madhumuni yake ni kuleta watu pamoja, to focus kwenye kuombea amani na utulivu na ustawi wa nchi yetu.
Mm. Kwa hasa unafanyika tarehe ngapi?
Yeah. Kesha huu unafanyika tarehe 31, kila tarehe 31 Disemba katika ule mkesha wa mwaka mpya.
Mm. Inaanza saa ngapi?
Inaanza kwenye saa, watu wanaanza kuingia 12, lakini kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 12 asubuhi.
Mm. Mm.
Watu wanakesha kweli.
Mm. Na pengine mtazamaji hapa angetaka sasa labda kufahamu kwamba ni mikoa gani ambayo sasa huu mkesha utakuwa unafanyika, na labda pengine ungetusaidia kwa kueleza pia katika kila mkoa labda ni kiwanja gani, ili kama mtu atawiwa aweze kuhudhuria.
Asante sana mtangazaji.
Ndio.
Mikoa ambayo itafanya mikesha mwaka huu, tunamshukuru Mungu sana, ni mikoa 9 ikiwepo na Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo Dar es Salaam ni uwanja wa Uhuru, tuko pale Dodoma ni uwanja wa Jamhuri, Singida uwanja wa Kinampanda kule Mtumbili, lakini Morogoro ni uwanja wa Jamhuri pia CCM pale. Iringa ni Sokoine, na Ruvuma tuko Majimaji, Kilimanjaro ni pale Majengo, Arusha pia upo Sheikh Abedi, na Zanzibar utakuwepo pale kwenye uwanja ule wa Mao Zedong.
Mm.
Wanaendelea na maandalizi hata sasa, lakini wao wanaonekana watakuwa wameshamaliza karibu kila kitu.
Mm. Mm.
Ndio
Madhumuni ya mkesha huu hasa ni nini?
kwa kweli madhumuni makubwa ya mkesha huu ni kuliombea amani taifa letu.
Mm.
Unajua amani inaanza kwa mtu mmoja katika moyo. Mtu akishakuwa na amani yeye sasa ni rahisi kutekeleza mambo mengine yanayoendelea. Maki hatima yake sasa familia itakuwa na amani na taifa zima litakuwa na amani. Bila amani, hata kama mnafanya maendeleo ya aina gani, itakuwa sio rahisi kwenda mbele, kwa sababu kinyume cha amani ni machafuko, kumwaga damu, kuharibu vitu, kama mnavyoona nchi zingine. Watu walijenga miundombinu ikabomolewa kwa sababu watu hawana amani. Sisi Tanzania tunamshukuru Mungu sana kwamba amekuwa akitusikia, kwa sababu haya maono ni maono kutoka kwa Mungu na yana neno lake kabisa. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi ya nchi yao na kuiponya nchi yao. Ina maana Mungu anaweza akahusika na mambo yetu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba madhumuni mazima sisi tulichokiona kikubwa ni amani, kwa sababu ndio msingi hasa wa maisha ya mwanadamu.
Mm.
Na hata kama watu wanagombana, amani ikitawala ni rahisi kutulia. Kuna watu wanasema Sasa mimi bwana sina furaha, sina hela, sina nini, nitakuwa na amani? Hebu jiulize. Kama nikikupa hela na una amani, si hiyo hela utaifanya kukuharibu zaidi. Utatumia mitutu ya bunduki, utanunua bunduki. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni mtu awe na amani. Kwa hiyo amani ni msingi wa maisha ya mwanadamu, na pia katika nchi, yani ndio kielelezo kikubwa cha sisi kwamba tunaweza tukaendelea. Tunasema hivi, kauli mbiu yetu kwa mfano mwaka huu tunasema nchi nzima sauti moja, bila amani hakuna maendeleo. Naam.
Ndio. Richard Steven, karibu.
Naam.
Nafikiri hapa umemsikia askofu.
Naam, nimemsikia.
Ndio.
Hakika ukiongelea swala la amani, utulivu ni kitu ambacho kila siku viongozi wetu wamekuwa wakikihimiza na hawachoki, na sisi pia na tunazidi kuendelea kukihimiza, hatuchoki, kwa sababu ndio mwanzo wa mafanikio. Unapokuwa na amani, hata shughuli nyingine zote za kiuchumi zinafanyika vizuri na ustawi wa jamii kwa ujumla. Lakini pia tangu mkesha huu kuanza, ni zaidi ya mwaka wa 5 sasa kama sikosei, si ndio?
Miaka 22.
Ni zaidi ya miaka 22. Mwitikio ukoje kwa Watanzania na au watu mbalimbali katika swala zima la kushiriki mkesha huu?
Asante sana mtangazaji. Mwitikio ni mkubwa. Unaona, ndio maana tulivyoanzia kwenye viwanja vidogo, ulikuwa watu wameitikia zaidi, ikabidi tupate uwanja mkubwa zaidi. Lakini pia sio uwanja mmoja mkubwa zaidi, tukapanua watu wakaenda mikoani. Unaweza kuona tulianzia mkoa mmoja wa Dar es Salaam, leo tuna mikoa 9. Nia yetu ni kufika mikoa yote 31 including Zanzibar pia. Na kwa sababu mwitikio ni mkubwa, watu wamekwisha kuona kama ni jambo la utamaduni kwa Watanzania kukutana pamoja kufanya dua kwa ajili ya nchi yao. Sisi hapa tofauti na nchi za jirani, tumekuwa na umoja zaidi. Yani hili jambo limekuwa na uelewa mzuri zaidi kwa Watanzania na hasa viongozi wetu, kwamba wanaelewa wanapozungumzia kwamba jamani tuwe na amani ndio msingi wa maendeleo, na wao wanalisimamia vizuri. Kwa hiyo utaona kwamba ushiriki wa mwitikio wa mkesha huu sio tu watu wa makanisa, na viongozi wenyewe wa kitaifa. Na ndio maana tunasema ni dua maalum kwa taifa, ni mikutano au ni mikesha inayofanyika kitaifa. Kwa hivyo hata wao tunapowaalika kuwa wageni rasmi wanahudhuria. Kwa mfano mikoani kote huku utakuta wakuu wa mikoa wamejihusisha, wako ndio watakuwa pamoja na zile kamati kuhakikisha kwamba dua limefanyika. Nimefurahi sana kuhusu Morogoro. Morogoro wamefanya vizuri sana, nimepata taarifa saa hizi. Kwa hiyo wanaendelea vizuri, wanashirikiana vizuri na uongozi wa mkoa, wilaya, hata meya mwenyewe, wote wanashirikiana. Kwa hiyo unaweza ukaona mwitikio ni mkubwa kwa sababu jambo likishahusisha viongozi wa kitaifa na wadau. Sasa hapo angalia kama nyinyi leo mmetuita, maanake mmeitikia, mnapenda amani, na wengine watakuwa pia wanaendelea. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa sana. Nikiwa najibu swali la Richard.
La Richard. Ndio. Labda ungetueleza kwamba wahusika wakubwa hasa wa huu mkutano ni kina nani?
Kama nilivyotangulia kusema mtangazaji Agnes, hata wa kwanza ni wewe
Ndio. Asante.
na mtangazaji mwenzetu na ITV Super Brand wenyewe ndio wa kwanza, kwa sababu wanahabarisha watu kwa habari ya amani ambalo ni jambo jema, lakini linahusisha watu wote, awe ana dini, hana dini, ana chama, hana chama, ni Mtanzania.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo unaona pale uwanjani hakuna ubaguzi, hata wasiojiweza wanakuwepo pale. Kwa hivyo unahusisha watu wote wenye mapenzi mema ya kuombea nchi yao iwe na amani, watu wanaopenda amani. Actually ni mkesha wa watu wanaopenda amani. Wale wanaopenda amani wala huwezi kuwaambia, watauliza uko wapi mkesha huu tukaombe amani. Kwa hiyo matokeo yake pia ni mazuri. Baadaye tutazungumza nini kimeonekana baada ya hapo. Ndio.
Naam.
Richard, karibu tena.
Na tunaona mkesha huu umekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tunapozungumzia swala la amani pia lazima pia tuzungumzie pia na masuala mazima ya maadili. Ni kwa namna gani mnatumia mkesha huu katika swala zima la kuendelea kusisitiza masuala ya maadili katika jamii? Tunajua kuna vijana wako wengi sana kwenye huo mkesha.
Ndio.
Na kwa namna gani mnatumia mkesha kwa namna hii pia katika swala zima la kuendelea kuhimiza swala zima la maadili na watu kubaki katika mistari ambayo maandiko matakatifu yanataka watu kuendelea kuwepo hapo?
Ndio.
Asante sana. Ukisema ni namna gani tunatumia mkesha huu kwa ajili ya kuhamasisha maadili, pale ndio penyewe.
Kwa sababu mahali popote panapozungumzwa neno la Mungu, huwezi kukosa maadili pale.
Mm.
Na tunamshukuru Mungu sana, vijana wengi wa Kitanzania kwa kupitia mikesha hii sasa hawana sababu ya kwenda tena mitaani kuchoma matairi, kwenda kuvunja nyumba za watu. Ndio kuna wachache wachache wataenda kwenye nyumba za starehe na kulewa, lakini si wengi, kwa sababu mkesha huu tunavyoona wengi wanaohudhuria ni vijana.
Mm.
Ina maana wameshatambua umuhimu wa amani, kwa sababu kama wasingetambua wasingekuwepo. Sasa lakini wapo sana vijana.
Mm.
Naamini wapongeze vijana wa Tanzania, wamekuwa ni mfano, kwa sababu hata ukizungumza nao, ukianza kuleta mambo ambayo anaona yanaelekea au kiashiria cha kuvunja amani, mnakosana hapo hapo.
Mhm. Mm.
Wako wengine ambao bado hawajaelewa, lakini wengi vijana, kwa sababu pale tunazungumzia habari za mambo mema, namna ya kuishi kuanzia ngazi ya binafsi, familia, vikundi, shule. Hata mahali pengine tunawaasa kama hivi, mkianza kubomoa bomoa mashule, mwisho wa siku unataka kuwa nani?
Mm.
Kwa hiyo unakuta pale mazungumzo yanayoendelea ni ya mambo mema tu. Kwa hiyo wakitoka pale wengi wanajikuta wamebadilika sana, na tuna records nyingi tu za vijana wengi wanaotupigia simu kwenye mitandao ya kijamii, wanasema tunashukuru sana na endeleeni. Ila wengine wakawa nafikiri labda tufanye kila wakati, kama kila mwezi mnafanya, lakini tunawaambia hapana, haya ni maono ambayo tunayafanya mara moja tu kwa mwaka.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hiyo sasa kila mtu akitoka hapo aendeleze kwenye maeneo yao.
Mm.
Zungumzia amani kwenye maeneo yako, husisha wengine amani. Tukifika mwaka mwingine tunaanza tena.
Ndio. Na mtazamaji unayetuangalia hivi sasa, tupo na Askofu Dr. Godfrey Malasi ambaye yeye ni askofu wa makanisa ya Tanzania Fellowship of Churches, na leo hapa tunazungumzia amani na utulivu, dua maalum, ambapo ndio mkutano huo mkubwa utakaofanyika siku ile ya mkesha wa mwaka mpya. Sasa unaweza ukatupigia kwa nambari za simu zinazoonekana hapo katika televisheni yako ambao ni 0759427888, ambapo kama una swali au maoni ukamuuliza moja kwa moja hapa askofu ili aweze kukujibu kabla ya kipindi hiki kuisha. Kwa sehemu ambayo hujaelewa ataendelea pia kukuelewesha zaidi. Na ninachokuomba hasa mtazamaji wa ITV, pale unapotupigia simu hiyo, tafadhali punguza kabisa sauti hiyo ya televisheni yako au sogea pembeni tuweze kusikilizana tu kwa njia ya simu na sio kusikilizana kwa njia ya televisheni, kwani mawasiliano hapo hayatakuwa mazuri. Nakushukuru. Na askofu, nataka kufahamu kwamba umesema huu mkutano kila mwisho wa mwaka ndio huwa unafanyika.
Naam. Ndio.
Je, kila mwaka kunakuwa kuna mada tofauti au tangu ilivyoanzishwa tu ni mada ni hii kwamba ni amani na utulivu kila mwaka, au huwa zinabadilika kulingana na maono ambayo mnayapata?
Ni kweli zinabadilika.
Mm. Mm.
Kwa mfano utakuta kuna nyakati ambazo labda kumekuwa na shida, labda kumekuwa na ukame, labda mafuriko, lakini pia nyakati za uchaguzi.
Mm.
Utaona kila mwaka kuna kitu kipya kinafanyika, na kwa sababu ni suala linalomhusisha Mungu, huo Mungu anatuelekeza tupeleke maombi yetu kwa namna gani.
Mm.
Tuna records za mambo mengi yaliyofanyika na jinsi ambavyo Mungu alihusika kulinda amani yetu, na hata mahali panapoonekana pana ashiria vya kuvunja amani, utakuta vinapita.
Mm.
Mwaka huu tuna ule uchaguzi unaokuja, waachilia mbali wa 2015 ambao tuliona kabisa hapa ni wakati wa Tanzania kukosa amani yao, lakini unaona Mungu alipitisha kabisa pale, na hata marafiki zangu wengi wa nje wanauliza nyinyi mmefanyaje?
Mm.
Kwa sababu hali haikuwa ni nzuri, lakini wanashangaa Watanzania wametulia.
Mm.
Tunaamini hata mwaka huu uchaguzi unaokuja, pamoja na vyote ambavyo mtu anaweza kufikiria kichwani kwake na namna yake anavyohisi, amani ya Tanzania bado itashikiliwa, kwa sababu Mungu ndiye anayeshikilia amani yetu.
Mm.
Amani yetu siri yake kubwa ni kwamba inatoka kwa Mungu, na sisi tunamshukuru Mungu pia kwamba tunapomuomba pia anatupa viongozi wazuri.
Mm. Mm.
2015 tulimuomba Mungu atupe kiongozi ambaye anampenda yeye mwenyewe, ana sifa zake ambazo Mungu alitupatia. Utashangaa sana alivyotaja sifa za kiongozi atakayekuja kipindi hicho.
2015. Tunaingia 2015, sisi tumeshaomba. Anasema atataka mtu ambaye mwenye uwezo wa kuongoza, cha Mungu, mkweli, asitaka mapato ya aibu. Sasa unaweza ukaona rais wetu ambaye yuko sasa, mpendo wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, anafiti kabisa pale. Na ukiangalia vitu anavyovifanya na matokeo yake, utajua huyu mtu Mungu amesimama naye. Na yeye mwenyewe anasema kila siku, jamani, bila Mungu hatuwezi. Na amekuja na mambo mazuri sana. Ya kwanza ni kubadilisha Watanzania fikra. Moja ya matokeo makubwa ambayo tunayaona katika maombi haya au dua hili, Tanzania tumekuwa katika fikra mbovu sana za kwamba sisi ni maskini, hatuwezi, vitu kama hivi. Lakini hebu muangalie kiongozi huyu ambaye amekuja na nguvu yake kubwa. Hapa kazi tu manake ni kubadilisha pia fikra za Watanzania, kwa sababu umaskini sio vitu, hapana. Umaskini uko kwenye kichwa. Nchi ni tajiri, watu ni maskini. Ni kama paradox kidogo, yani ni kitu hakieleweki, kama kitendawili fulani. Itakuwaje nyinyi ni maskini wakati nchi sio maskini? Sasa hili limesisitizwa sana, na ndio ambapo unaanza kuona hata vijana sasa wanaanza kukamata kasi, wakijua kwamba ala, kumbe sisi ni matajiri. Kwa hiyo hili ni matokeo ya maombi haya. Kwa sababu nakumbuka tulizungumza sana haya na tuliyaimba sana tulipokuwa na miaka 50 ya uhuru wetu. Tulifanyia haya maombi kule Uwanja wa Taifa, na Mungu akasema na sisi kwamba ni wakati wa Tanzania kujitambua kwamba ninyi sio maskini, na kila mmoja akamate nafasi yake afanye kazi. 2011 unaweza kuona kuja miaka hiyo 2015 anakuja rais anasema hapa kazi tu. Unaweza ukaelewa kabisa kwamba Mungu anahusika na kitu hiki. Kwa hivyo mambo ni mengi yametokea, ustawi wetu unaendelea vizuri kwa kweli.
Ndio. Haya, Richard Steven.
Naam, Agnes, katika mkesha huu, katika hiyo siku kutakuwa na burudani za aina ngapi? Tunajua tunapofanya maombi tunajua kuna kule kusifu na kuabudu, na watu gani watatumbuiza pia katika mkesha, kutakuwa na shughuli gani nyingine hapo uwanjani?
Katika mkesha huu kwa kweli tumekuja kuomba, kukesha. Tunakuwepo kusifu na kuabudu kama umesema mtangazaji.
Naam.
Kwa sababu tuna yani madhumuni ya mkesha huu ni kuleta watu pamoja. Hatuchukui mtu mmoja mmoja kuja kuimba, mtu fulani maarufu.
Naam. Naam.
Tunasema watu wote maarufu ni wadau wa amani, waje pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza mass choir kubwa. Kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa inakadiria kuwa takriban watu 100 watasimama pamoja, wataimba pamoja uwanjani usiku kucha. Unaweza ukaelewa kwamba ukienda pale sio rahisi kulala. Lakini pia kutakuwepo na chai na kahawa jioni pale, kama alfajiri alfajiri hivi mtu anaamka, kwa sababu huu ni mkesha, na kama ni mkesha tunahakikisha kwamba mambo yatakuwa. Lakini pia kitaifa pia tumemshukuru Mungu sana, brass band yetu itakuwepo, kwa sababu tuwakuwapo katika kuleta ule mvuto mzima wa Watanzania waweze kujua tuko wapi kama taifa. Tunaimba wimbo wa taifa pale. Sasa brass band inakuwepo. Sasa ni vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaleta ule mwamko kwamba mtu hawezi kujisinzia au kulala. Kwa hiyo wakimaliza brass band wanaingia wengine, hivyo tunatembea hivyo. Kwa hiyo karibu sana mtangazaji, usikose safari hii, maana najua nyinyi ni super brand, lazima mtatangaza na mtahabarisha watu, na huko mikoani tafadhali, mikoa ambayo wapo, Mungu awasaidie tu muweze kuhabarisha wananchi.
Ndio. Labda tungetaka kufahamu kwamba matokeo chanya ambayo yamepatikanika tangu kuanzishwa kwa mkutano huu mwaka 1997 mpaka leo hii, mnajitathmini vipi?
Ndio. Kuna msemo mmoja unasema mwenye macho haambiwi tazama. Sisi ni mashahidi wa Tanzania, tunafahamu hata kama wengine walikuwa ni wachanga kipindi hicho tunapata uhuru, lakini sasa ni watu wazima, wanaweza wakajua tofauti kubwa iliyokuwepo. Tangia tumepata uhuru kuna mambo tulikuwa tunatarajia tuyaone, sasa tunayaona. Kama nilivyosema, la kwanza, matokeo chanya ya kwanza kabisa unayoiona ni badiliko la fikra kwa Tanzania, kwamba wanajijua sasa wao sio maskini, ni matajiri. Na tajiri halali, tajiri hawezi kulala, anafanya kazi. Pia tajiri anatunza vitu, haharibu vitu, yani hahujumu vitu. Kwa hiyo hiyo tabia na mienendo ya watu kuhujumu vitu vya umma sasa inaanza kupotea. Lakini lingine ambalo ni la muhimu sana ni amani bado inaendelea, na utulivu wetu.
Lakini pia umoja wetu na mshikamano wetu bado unaendelea. Tunao umoja wetu wa muungano wetu bado uko pale pale na kudumu pia kwa huo muungano. Ni mambo makubwa ambayo kwa kweli hata nchi zingine wanashangaa. Lakini pia kuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanywa katika awamu hii ya tano, hasa mabadiliko ya nidhamu katika serikali. Sio kusema tena, inajulikana.
Mm.
Alafu vile vile kuna mambo ambayo yalikuwa yanatusumbua zamani. Kulikuwa na matabaka yanatusumbua. Mwenye nacho anaonea mwenye sio. Hiyo. Zamani mtu anakuambia Agnes, wewe nitakupoteza. Na usiangalie vizuri nitakupoteza wewe. Sasa hivi hakuna hiyo. Kila mtu anamheshimu mwenza. Kwa hiyo heshima, nidhamu kwenye maeneo ya kazi imekuwepo, lakini sasa miundombinu hii ndio kabisa usiseme.
Mm.
Tunakwenda jamani. Miundombinu usiseme, barabara vizuri, madaraja yamejengwa vizuri, tumeanza kuona mambo ya maji, tumeanza kuona mambo ya afya, tumeanza kuona mambo yote ambayo tulikuwa tunatarajia yawepo. Shule, watoto wanasoma bure wengine, unaona eh?
Mm.
Lakini pia ukiangalia hili swala la vituo vya afya au umeme wa uhakika, hey, Dar es Salaam ilikuwa ukikaa masaa mawili wamekata, masaa mawili wamekata, na mikoa mingine.
Mm.
Sasa kwa mfano hii Stiegler's Gorge inayokuja, mimi ninaamini kabisa tuliwahi kuliombea sana hili jambo kwamba Mungu atupatie umeme wa uhakika na umeme rahisi.
Mm.
Sasa tumekuja kuona kwamba imewezekana. Ilikuwa imepingwa miaka mingi, awamu zote hizo ilikuwa wanakazana, lakini Mungu amejibu. Tukipata huu umeme unaweza kuona kwamba kila mtu sasa, kila Mtanzania atapata maendeleo ya haki na ya kweli kabisa.
Mm.
Lakini vile vile Watanzania pia wameanza kuamka na kuchapa kazi. Wanachapa kazi kweli kweli. Mapambano ya mafisadi kama tulivyosema, madawa ya kulevya, naanza kuona yanakuwa historia hapa. Naona mimi ni mtu mzima, najua tulikotokea. Ilikuwa ukifika mwisho wa mwaka utashangaa huko mitaani wale mateja wamejazana, utafikiri ni nini. Siku hizi ni wachache.
Mm.
Ni wachache. Haya, huwezi kusema ni nini, lakini ni wachache. Hii ina maana gani? Ni matokeo ya maombi haya ambayo amemtumia Mheshimiwa Rais kusimama na serikali yake kuhakikisha kwamba mambo yameenda vizuri, na amekuwa jasiri kweli kweli. Sio kawaida watu wengine wanafikiri ni rahisi, sio rahisi, na ndio maana amejenga, watu wengi wamejenga kumchukia, lakini kumchukia kule ni kutokuwa na uelewa tu. Na sisi tunawaambia msimchukie mtu anayekutengenezea jambo jema. Wakati mwingine tunataka tuwaite na Watanzania tuwaambie, nyinyi mnaopinga vitu vizuri, angalieni vizuri, Mungu hapendi. Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu anafanya.
Mm.
Wale ni watumishi wa Mungu kwetu, wanatutumikia sisi. Sasa wanapofanya mambo mazuri, nyinyi mnakuja kinyume, mnahitaji toba.
Mm.
Kwa hiyo mtangazaji na watazamaji, kama nilivyosema kuhusu maendeleo, wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo karibuni sana.
Ndio. Richard Steven, karibu.
Naam, Agnes, mimi naomba nimuulize mkesha ule ambao ulifanyika mwaka jana katika viwanja vya Ilala pale ndio huo mnaomzungumzia?
Ndio.
Ndio, ule ulifanyika pale kwa sababu kulikuwa na mambo yaliyotokea sababu kila mwaka sisi mkesha huu unafanyikia uwanja wa Uhuru isipokuwa mwaka jana.
Naam.
Mm.
Na sasa tumerudi uwanja wa Uhuru.
Hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa washiriki yake, ulikuwa vizuri kabisa.
Asante sana. Usiona nakwambia kila mtu ni mdau hapa.
Ndio basi nafikiri na mwaka huu nitajumuika.
Tukualike na wewe Agnes.
Karibu sana Agnes.
Kwa kweli.
Karibu sana.
Ndio, labda Askofu, kwa ujumla tu labda ungetueleza kitu gani hasa Watanzania ambao tungependa kukifahamu kuhusiana na mkutano huu, kwa sababu kuna mikutano mingi, lakini tunataka kufahamu kwamba mkutano huu unajitofautisha vipi na mikutano mingine.
Okay. Kitu cha kwanza unaweza ukaelewa kitu kinachoitwa dua maalum kwa taifa linalojumuisha watu mbalimbali na kwa muda mrefu, ni kitu ambacho utajua kwamba kina utofauti wake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini la pili ni ule ushiriki wake ambao unajikuta sio kikundi kimoja, unakuta ni jumuiya nzima inashiriki.
Ndio.
Hata gharama zake, utaona gharama zake, hakuna mahali fulani anakuja tajiri mmoja anasema mimi nadhamini mkesha. Hicho hakipo.
Mm. Ndio.
Kinachofanyika ni kwamba Watanzania wenyewe haba haba wanasema kila mmoja anajitahidi kutoa anachoweza kutoa. Ahakikishe kwamba kwanza amefanya ni sadaka yake kwa ajili ya amani ya Tanzania, lakini pia ni shukurani yake Kwa kuwepo katika nchi ambayo ina amani.
Mm.
Kwa hiyo ule utoaji wa uchangiaji ni kitu cha tofauti kubwa sana.
Mm.
Wengi wanakuta labda kuna watu wamewasaidia, wametoka nje wapi, lakini hii ni Watanzania wenyewe. Utaona mpaka watu wa bodaboda wanasaidia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo utofauti wake ni huo, lakini zaidi sana kama nilivyosema ni vile vitu vinavyofanyika pale uwanjani, ule ushiriki, viongozi wa kitaifa na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo tarajia uone kabisa taifa lako likiwa chini ya uvuli wa amani na katika dua ambayo inawaletea amani watu.
Mm.
Ukifika kwenye uwanja utaona hiyo sura utaiona.
Sawa, tunakushukuru sana Askofu Dr. Godfrey Malasi kwa kufika katika studio zetu na tunakushukuru kwa mengi yaliyotujuza kuhusiana na mkutano huo.
Ndio.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu uwanjani.
Asante sana. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Askofu Dr. Godfrey Malasi. Yeye ni askofu wa makanisa ya Tanzania julikanayo kama Fellowship of Churches, ambapo siku ya leo tulikuwa tunazungumzia amani na utulivu, dua maalum. Lakini kabla hatujahitimisha kipindi hiki, kuna habari zilizotufikia hivi punde, ambapo ni kwamba watu 6 wamefariki dunia na wengine 12 wamejeruhiwa baada ya lori na basi dogo la abiria kugongana jijini Dodoma usiku wa kuamkia leo. Na Giles Muroto ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma amelithibitisha hilo. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Na mtazamaji, mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili. Nikutakie asubuhi njema. Asante.
Keko Modern Furniture inashamirisha uchaguzi wako classic kabisa katika maisha yako. Najua utaniuliza kivipi? Hapa tuna furniture zenye ubora wa hali ya juu kwa kila aina ya chumba, iwe sitting room, chumbani, ofisini, dining room, chumba cha watoto, yani kila sehemu. Keko Modern Furniture unapata huduma bora na za kipekee kabisa kabla ya manunuzi na baada ya manunuzi. Tupe nafasi ya kuipendezesha nyumba ya ndoto yako, chumba baada ya chumba. Chukua simu yako na utupigie sasa. Ni kubonyeza tu. Seti ya chumbani, sebuleni, bei nafuu wakati wote.
Keko Modern Furniture at affordable prices.
Hello, mimi ni Mona wa Studio Comfy na niko hapa Tegeta na kuna wateja wengi sana wananunua magodoro. Ngoja niwahoji baadhi yao ili kujua ni magodoro gani wanapenda kutumia, wanayafahamu magodoro ya Comfy 5.
Ha, Mona.
Habari yako kaka?
Wewe ni Mwanalisa? Ndiyo, wewe ni Mwanalisa. Mimi ni mshabiki wako.
Asante sana. Unanunua godoro gani?
Komfi. Komfi.
Comfy.
Comfy.
Comfy Mona.
Unajua kanuni tano za Comfy?
Hapana, hapana.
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 Hapana. Hapana.
Kanuni tano za Comfy ina maana tahadhari na ucheki kabla hujanunua godoro lako. 1, alama maalum. 2, chapa ya pembeni. 3, chapa ya katikati. 4, kadi ya garantii na 5, jinsi ilivyopekiwa. Ukiweza kuona kugundua alama hizi tano katika godoro lako, basi utakuwa umenunua godoro asili na halisi la Comfy.
Asante Mona, hatutasahau hizo kanuni tano za Comfy.
Kwa hiyo sasa, kabla hujanunua godoro lako la Comfy, pekua na ucheki hizo kanuni tano.
Lala fofofo.